Okay, wengi wanataabika kuielewa Biblia, wengi wanataabika kufahamu kilichoandikwa katika Biblia, na mwisho wake huwa wanaishia kuiona Biblia ni kama imejaa contradictions, imejaa mambo yanayopingana huku na kule. Unakuta sehemu moja inaongea hivi, sehemu nyingine inaongea hivi. Sasa wengi hushindwa msimamo ni upi, ama je, ni kweli ni kitabu cha Mungu? Siku hii ya leo niko hapa kwa ajili ya kuyachambua na kuyafafanua haya yote ili ukaweze kuitazama, na nina uhakika baada ya kunielewa vizuri, mtazamo wako kuhusu Biblia utabadilika, na hata utakaporudi katika hiyo Biblia utaanza kuona mambo ambayo hukuwa unayaona. Kwa majina naitwa Erick Oyombi na Mungu awabariki. Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi 40 katika muda wa miaka 1500 apart, in a span of 1500 years. Katika hao authors 40, 39 ni wana wa Israeli, kisha mmoja ndio mtu wa mataifa ambaye ni Luka, ambaye aliandika vitabu viwili, kitabu hicho cha Luka Mtakatifu na Matendo ya Mitume. Hivyo basi hawa watu waliishi sehemu tofauti tofauti kama Biblia inavyoeleza yenyewe na nyakati tofauti tofauti. Kwa hivyo huenda hawakuonana, huenda hawakuishi sehemu moja. Lakini cha ajabu, hizi karatasi zao, vitabu vyao vilipokusanywa vikaonekana vinazungumza jambo moja. Ndio ajabu. Lakini Biblia ina majibu, inaeleza ya kwamba aliyekuwa akiwaongoza ni Roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo maandishi yao yalikuwa yakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa mtu hujiuliza kwa nini iongozwe na Roho Mtakatifu na bado ina contradiction, bado inagongana, bado inaonekana ya kwamba inaongea mambo tofauti tofauti. Sitakuchosha. Kiufupi sana, katika Biblia yako kuna character ambaye ni lazima atajwe, ambaye ndio main character katika hiyo Biblia, ambaye anaitwa Yesu Kristo. Tutaanzia hapo. Yesu Kristo. Nitaanzia Yesu Kristo akianza kufundisha. Yesu Kristo kuna mambo ambayo anayafundisha katika hiyo Biblia ambayo yatatusaidia kuweza kuelewa hii Biblia. Kumbuka ya kwamba Yesu Kristo akizaliwa na Mariamu, tayari kulikuwa na vitabu huko nyuma ambavyo vilikuwa tayari vimesha andikwa, vitabu 39. Naongelea katika Biblia yako, naona imekuwa calibrated ya kwamba kuna Old Testament na kuna New Testament. Lakini hiyo imewekwa na translators, wale wa kutranslate. Nitakueleza jinsi ya kuitranslate vizuri kulingana na Yesu Kristo. Yesu Kristo anafundisha wanafunzi wake, anafundisha watu, na katika mafundisho yake kuna mambo ambayo anayaongea. Kumbuka ya kwamba anakutana na watu ambao ni wasomi wa hivi vitabu. Kuna watu ambao ni wazee, watu wana miaka 60, wengine 70, wengine 50, watu wanaomzidi umri, ambao wamekuwa wakitaabika tokea utotoni, wakisoma hivi vitabu, wana elimu, wanajiita Mafarisayo, wanajiita Masadukayo, waandishi.
kuna mpaka the doctors of the law, mpaka kuna walimu wa sheria na kadhalika. Sasa Yesu Kristo anapokutana na hawa watu, anasoma maandiko yale yale ambayo wako nayo, lakini jinsi anavyosoma haya maandiko inaonekana kidogo anaona mambo ambayo hawa watu hawayaoni. Kwa mfano, Yesu Kristo anawakusanya na anawauliza swali, anawakuta na anawauliza swali. Anauliza, Bwana, wazee wangu, ndugu zangu, baba zangu, naomba niwaulizeni kulingana na elimu mlio nayo, kulingana na vitabu mlivyo navyo tayari. Naongelea kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Malaki. Kulingana na hivyo vitabu, Kristo ni mwana wa nani? Nakupea mfano jinsi anavyochambua maandiko. Kristo ni mwana wa nani? Wanamwambia kulingana na maandiko ambapo yako sawa, ambapo kulingana na hayo maandiko yanasema vizuri ya kwamba Kristo atakuwa mwana wa Daudi, atazaliwa katika ukoo wa Daudi, atazaliwa Bethlehemu. Hiyo inajulikana katika maandiko ambayo iko sawa kabisa. Lakini Yesu Kristo anawatazama na anawaambia ya kwamba itakuwaje awe mwana wa Daudi wakati huyo huyo Daudi tena akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Anasema hivi katika Zaburi 110 mstari wa kwanza, anasema hivi, Yesu Kristo anaquote vitabu vyao vyenyewe vile ambavyo wanavijua. Anawaambia Daudi akasema na Bwana akamwambia Bwana wangu. Maana yake ni nini? Na Mungu akamwambia Kristo ambaye ni Bwana wangu. Sasa Yesu anawauliza, Daudi atakuwaje baba ya Kristo wakati Daudi akijaa Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu anamuita Kristo Bwana, itakuwaje? Na wakakaa kimya na wakashindwa. Tukio fulani tena linatokea katika kitabu cha Luka 4. Anajikuta ya kwamba yuko Nazareti na anapewa kitabu kile cha Isaya 61 na anasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, nimekuja ili niweze kuwatangazia habari njema. Lakini jinsi anavyoeleza yale mafundisho, anaeleza kama yeye yale maandiko yamekamilika ndani yake. Hilo jambo linawachukiza. Anasema kitu gani? Anajaribu kuambia ya kwamba yule Isaya alikuwa anaongelea ni yeye. Hilo jambo linawachukiza. Hakukoma hapo. Siku moja akawatazama wana wa Israeli, kwa sababu wanajaribu kuchambua yale maandiko, wakijaribu kuangalia jinsi anavyochambua na wanashindwa anachambuaje maandiko. Katika Yohana 5:39 akawaambia, mwayachunguza hayo maandiko. Kumbuka hayo maandiko ni kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Anawaambia, mnachunguza hayo maandiko, mnajaribu kuchambua, mkinitazama, mkiangalia mbona huyu kijana kwani anaongea kitu gani? Lakini hayo maandiko ambayo nyinyi mnajaribu kuyachunguza, mkifikiria yatawapea uzima wa milele, hayo maandiko hayana uzima wa milele. Hayo maandiko ni mambo yanayozungumziwa kuhusu mimi. Anawaambia hayo maandiko ni mambo yanayohusu mimi. Mstari wa 40 inasema ya kwamba inafaa mje kwangu ili sasa niwape uzima wa milele. Kumaanisha haya maandiko kazi yake ni kumuelezea Kristo, umjue Kristo ndio upate uzima wa milele.
Kwa hivyo maandiko sio Kristo. Maandiko ni pointer. Kutoka Agano, kutoka Genesis to Malachi ni pointer to Christ. Yana point Christ. Hakukomea hapo, hawakumuelewa. Baada ya kufufuka kutoka katika wafu, anawakuta Kleopa na mwenzake wakienda Emmaus, na anawaambia hivi, wanaongea kwa muda, sitopoteza muda kuelezea zaidi walichokuwa wanaongea, ila anawaambia hivi ya kwamba haya mambo yaliyotimia katika Luka 24 kuanzia mstari wa 25 hadi 27, anawaambia hivi ya kwamba haya mambo ambayo yaliyotokea kule kufa na kufufuka kwa Kristo, hayo mambo.